Christian should be a dreamer.
Oh, yes.
Every Christian should be a dreamer.
Oh, yes.
Because you're not given the power of God for nothing. You are given the power of God to fulfill something with that power.
Oh, yes.
Kila Mkristo lazima awe mtu wa ndoto.
Oh, yes.
Awe na ndoto.
Oh, yes.
Kwa sababu unapewa nguvu ya Mungu ili kwa hiyo nguvu ya Mungu utimizie ndoto yako.
Oh, yes.
Otherwise there is no reason for the power of the Holy Ghost. Otherwise hakuna sababu ya Mungu kukupa nguvu yake. Kama hakuna kitu cha kuifanyia kazi hiyo nguvu. I mean, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka atakapokuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Then he gives them why they need power. Anasema ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Watu hawawezi kujua kama Mungu yupo mjini kama hakuna mtu mwenye nguvu ya Mungu. Tutajua Mungu yuko mjini tukimuona mtu mwenye nguvu ya Mungu, sio malaika, mtu. Mtu. Nguvu ya Mungu inatakiwa ikae na watu.
Oh, yes.
Haikai na vitu, inakaa na watu.
Oh, yes.
Watu wawe na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ionekane kwao, uwepo wa Mungu uonekane kwao, mamlaka ya Mungu ionekane kwao. Wawe watu wa kawaida tu, sio wawe wa majitu ya ajabu, wawe watu wa kawaida tu. Alafu hawa watu wa kawaida hao wawe na nguvu ya Mungu, watembee nayo, waishi nayo, ibadilishe maisha ya wengine, ibadilishe maisha yao binafsi. Then there we will know there is God on earth. Anaitwa Emmanuel, Mungu katikati yetu. Sio Mungu katikati ya malaika, Mungu katikati ya wanadamu. Manake ni wanadamu wa kawaida. Na ndiyo maana kwa taarifa yako, wakati mwingine Mungu anaruhusu watu wapitie mambo ya udhaifu, mambo magumu, mambo machungu, mambo ya aibu. Hata watumishi wa Mungu wakati mwingine wanapitishwa kwenye mambo ya udhaifu wa kawaida tu kabisa, ili watu wawajue kwamba ni wanadamu wa kawaida. Wa kawaida. Kuna wakati wanalia kama wewe, kuna wakati wanaghafilika kama wewe, kuna wakati wanafanya makosa kama mtu wa kawaida. Lakini huyo mtu anapewa neema, anapewa nguvu ya Mungu ili aishi nayo mtaani. Mungu anafanya, lakini afanye kwa kutumia malaika, anafanya kwa kutumia mtu. God can stay in men. Mungu anaweza kukaa katikati ya wanadamu wa kawaida. Kwanza kabisa, kubali wewe ni mtu. Usijifanye Mungu kwanza. Kubali wewe ni mtu. Ukishakubali wewe ni mtu, then allow God to use you.
Oh, yes.
Changamoto inayokuta watumishi wengi wa Mungu au watu wengi wa Mungu, they want to be God. Kubali wewe ni mtu. Kubali wewe ni mtu, unaweza kudanganya. Kubali wewe ni mtu, unaweza kuanguka dhambini. Kubali wewe ni mtu, unaweza kuwa muongo. Kubali wewe ni mtu, unaweza kukosea. Kubali. Ukishakubali, then allow God to use you. Kwamba nakubali mimi ni mtu, but this time nataka wewe ndio unitumie. Kama ambavyo mwingine anaweza akaingiwa na pepo la ngono, kama ambavyo mwingine anaweza akaingiwa na pepo la uongo, nataka mimi niingiwe na Roho Mtakatifu. Aendeshe maisha yangu, afanye maisha yangu, aongee kupitia mimi, aone kupitia mimi, ashike kupitia mimi. Sishiki mimi mwenyewe, nashika kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hawa watu tunaowasoma kwenye Biblia, walikuwa na wanadamu kama mimi na wewe. Yet they possessed God. They had God inside.